Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na uwezo wake. Leo tena tupo hapa katika kuendeleza mwendelezo wa kuambiana maneno mazuri, na hakuna maneno mazuri ila ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yenu Jafar bin Abdurrahmani leo na nimetamani sana tuzungumze kama vile story hivi, lakini ni namna ya kuzitengeneza nyoyo zetu na kuzirekebisha na kutafuta radhi za wazazi wetu wawili. Lakini katika kuzungumzia mada hii leo nataka nianze kuizungumzia kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Na lengo langu kubwa kukuonyesha tu thamani ya wazazi, kwa sababu kama hujaweza kuishi nao vizuri wazazi wako, huenda pia na wewe ukaikosa hii kalima. Kalima hii ni kalima ambayo mwanadamu Muislamu akijaliwa kuisema, kuishi nayo, ama wakati wa kufa akaitamka, ni sababu ya yeye kwenda janna, kwenda peponi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote yule ambaye mwisho wa neno lake, maneno yake ya mwisho wakati wa kufa, man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yoyote yule ambaye mwisho wa maneno yake akasema la ilaha illa Allah, hii ni dalili ya sisi ndugu tuliomzunguka mgonjwa wetu kwamba jamaa anakwenda janna, ndugu yetu anakwenda peponi. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jambo hili lile kawaida sana, na ilikuwa ni jambo la ajabu ikitokea kuna mtu, kuna sahaba amekufa, ameshindwa ama hakuweza kutamka neno hili la la ilaha illa Allah, basi watu watashangazwa, neno litakuwa kubwa, mji utazizima. Lakini pia siku hizi vile vile imekuwa ni jambo la ajabu kubwa vile vile, ikitokea mtu kasema la ilaha illa Allah, dunia nzima, mji mzima, watu, kila mtu atatangaziwa kwamba fulani, mashallah, kapata bahati bwana, amesema la ilaha illa Allah, kwa sababu wengi we tunakufa kibudu, hatusemi hili tamko. Ndugu yangu Muislamu na mtazamaji wa Mtoro TV, leo nataka tuzungumze haya mambo haya. Kalima hii ni kalima tukufu, na kauli nyingine inasema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan thumma mata dakhala aljanna, yoyote yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah tena hali ya kuwa ana ikhlasi nalo hili tamko, basi ni sababu ya yeye kwenda peponi. Na ndio maana Mtume sallam pia amehimiza, ukiona ndugu yako anazo alama zote za kufa, dalili za umauti zimemfikia, basi jitahidini nyinyi ndugu mliyekuwa naye pale wakati anaugua, muwe mnasema hili neno. Mkishagundua zile ishara na mtu marehemu, mtu anapoondoka duniani anakuwa na ishara zake. Mfano utokuwa na jasho laini katika paji lake la uso, Lakini mwingine wakati roho imeanza kuvuliwa miguu inaanza kupoa na hivi na hivi, au mwingine anakuwa na haya nyingi. Mtu anayekaribia kufa hatazami watu katika macho yao, hawezi kabisa. Ni dalili ya kujua ndugu yetu huyu sasa yuko katika maandalizi ya safari. Unapaswa kufanyaje? Unapaswa kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallam, Mtume anasema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni yani wakumbusheni maiti zenu tamko hili la la ilaha illa Allah. Na sio maana yake ni kwamba wewe unamuamrisha kul la ilaha illa Allah, kul la tu, tunasema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wakati tunaona kuna ishara zote za ndugu yetu kuondoka. Subhanallah, hii ndio talakini inaitwa kisheria, kumlakinia, kumkumbusha huyu anayeelekea akhira kusema neno hili la la ilaha illallah. Akipata bahati akasema la ilaha illallah, basi ni sababu ya ndugu yenu kuamini kabisa kwamba huyu tayari min alfaizin. Tunalia kwa sababu ya ameondoka ndugu yetu, tulimzoea, jamaa yetu, wa karibu yetu, mtoto wetu. Tunalia uchungu, lakini tunalia kwa furaha kwa kuwa ndugu yetu tumepata ishara na dalili kabisa kwamba anakwenda janna, anakwenda peponi. Sasa iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba min ashabi aljalil, mtu mmoja mwamba tu alikuwa anaitwa Alqama, na hii ndio topiki yangu ya leo. Alqama alishindwa kutamka la ilaha illallah. Maswahaba wanajitahidi wenzie kumlakinia, wanasema kila wakati la ilaha, hatamki, hawezi, mdomo unahangaika, unapaparika. Niliona filamu moja ya Mtanzania, mashallah, kijana mmoja wa Kizanzibari, sikumbuki jina lake vizuri, lakini kwenye filamu hiyo ameigiza kama Salami, mashallah. Kijana huyu Mwenyezi Mungu amlipe kheri kwa sababu amefanya kazi nzuri, nimeipenda ile kazi. Ameonyesha jinsi gani mtu mbaya anavyoondoka duniani. Sasa Salami bosi wake alikuwa mtata, hajali maskini, hajali watu, hajali hivi, mkorofi, mtata. Bwana, lakini wakati wa kufa, subhanallah, bosi aliteseka kufa. Kalima hii anateseka kuipata. Basi ilimkuta mtu anaitwa Alqama wakati wa Mtume swalla sallam, akashindwa, anashindwa kutamka la ilaha illa Allah. Maswahaba wakashangaa, ikawapasa wafanye haraka kwenda kumtafuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajue namna gani watamuokoa. Aini haiwezekani sahaba mkubwa kama Alqama ashindwe kusema la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezwa habari hii, haraka sana akaenda nyumbani kwa Alqama, kwa marehemu mtarajiwa. Alipoenda pale ikabidi amwite mkewe amuulize nini kilichomsibu Alqama, mbona leo anashindwa kutamka kusema la ilaha illallah? Mke anasema mimi sijui, labda ukamuulize, muulizeni mama yake. Mtume sallam anatuma masahaba, mwiteni mama yake Alqama. Anaitwa mama yake Alqama. Mtume sallam anamuuliza mama, nini Alqama ana nini, mbona anashindwa kutamka la ilaha illallah? Mama anasema mimi niko tayari Alqama aende motoni kama atashindwa kutamka tamko hili, na kwa kushindwa kutamka tamko la la ilaha illallah itakuwa sababu ya Alqama kwenda motoni, basi potelea mbali aende bwana, lakini mimi sina shida na Alqama. Mtume anashangaa, nini mama kafanya kitu gani Alqama? Subhanallah. Mtume salam baada ya kumhoji mama, mama anasema Alqama hapa duniani katika maisha yake yote yeye na mke wake tu, hana muda na mimi. Alqama hanihudumii, Alqama hana salamu na mimi, Alqama hatuishi vizuri, Alqama ni jeuri kwangu, Alqama anaongea chochote atakacho mbele yangu, Alqama sina shida naye, afe aende motoni, niko tayari kusimama naye hata siku ya Kiyama. Maneno mazito mama anayaongea. Mtume sallallahu akahuzunika kusikia taarifa za sahaba wake, kumbe hakuishi vizuri na mzazi wake. Subhanallah. Bwana Mtume salamu akamwambia mama, basi msamehe kwa niaba yangu, msamehe Alqama, kijana wangu, mtu wangu Alqama, msamehe, nawe Mungu atakusamehea kwako. Asema hapana Mimi nakutii wewe ni mtume wa Mungu kweli, lakini kwa maisha niliyoishi na Alqama sina shida naye mimi, potelea mbali. Wako watu hata leo wanaishi hivi na wazazi wao, hawana nafasi ya kukaa na wazazi wao. Kuna watu wanaishi hivi, wana maneno machafu na lugha mbaya kwa wazazi wao. Kuna watu hawana misaada, hawana mpango hata kwa kile kidogo kugawana na wazazi wao. Subhanallah. Nitakwambia kitu. Mtume salam baada ya kumbembeleza sana Alqama, ikafikia mahala Mtume salam mama katia ngumu, akasema hakuna, siko tayari kwa lolote, kwa chochote. Alqama vyovyote iwavyo niko tayari. Subhanallah. Ikabidi Mtume salam awaite masahaba, kawaambia mimi siko tayari kumwona Alqama na kwenda jahannam siku ya Kiyama, ni afadhali Alqama aungue duniani. Tunafanyaje? Leteni kuni tumchome Alqama duniani hapa hapa aungue. Leteni kuni haraka. Maswahaba wakaingia msituni kutafuta kuni za nini? Tumchome Alqama aungue duniani, lakini moto wa jahannam hauwezi Alqama. Mimi kama kijana wangu Alqama namwonea huruma, siwezi kutamani aingie motoni siku ya Kiyama kwa kosa hili. Kwa makosa haya aliyoyafanya juu ya mama yake, ni afadhali tumchome hapa hapa duniani. Mama anashuhudia tukio, anaona kuni zinajazwa kweli. Ghafla Mtume anaamrisha haya, moto uwashwe. Moto unawashwa, haujachanganya, naambiwa haya, mbebeni Alqama, mtoeni kabla ya kifo chake, aje kufia kwenye moto hapa. Maswahaba wanaingia ndani kuchukua mwili wa Alqama. Kweli mama anashuhudia mwili wa Alqama uko mlangoni. Kwa huruma ya mama anapiga magoti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, basi msimchome mwanangu, msimchome mwanangu, msimchome mwanangu. Basi nimemsamehe leo mpaka yaumul qiyama, nimemsamehe, lakini siko tayari kuona mwanangu akichomwa moto. Mama analia kwa mapenzi. Angalia huruma namna gani juu ya wazazi wetu, juu ya sisi watoto zao. Mama anasamehe. Baada ya kusamehe Alqama anasema la ilaha illallah, ndio roho yake inavuka kwenye kiwiliwili. Ndugu yangu Muislamu, mtazamaji popote pale ulipo, hata kama wewe sio Muislamu, nahitaji ujue thamani leo, walau kwa mukhtasari, tuambiane ukweli juu ya wazazi ili tupate nusura hapa duniani na kaburini na akhira kwa ujumla wake. Ni sisi kurekebisha mahusiano yetu na wazazi wetu. Bwana mkubwa mmoja siku moja ametembelewa na Mtume sallam. Baada ya Mtume kumtembelea yule bwana, akamkuta amekaa na mtu mmoja, mtu mzima mbele yake. Akamuuliza, huyu ni nani? Yule bwana akamjibu, huyu ni baba yangu. Pale pale Mtume alimfundisha adabu, akamwambia la tamshi amama, kuanzia leo usitembee mbele ya baba yako, usitembee mbele yake huyu. Angalia, kumbe ni kosa pia hata baba yako mama yako kutembea mbele yake ni kosa, labda kwa dharura, labda kuna kitu kibaya kiko mbele yake, unatangulia kwenda kukitoa, ahla wa sahla. Lakini Mtume anamwambia la tamshi amama, usitembee mbele yake, wala taquudu kabla, na wala usikae kabla yake. Adabu kwa mzazi. Wala tastasiba la, na wala usisababishe kutukanwa kwake. Mtume anamfundisha adabu pale pale ule kijana kwamba mzazi wako ni kosa kutembea mbele yake, mzazi wako ni kosa kukaa kabla yake, mzazi wake ni kosa ni kusababisha kutukanwa kwake. Lakini pia akamwambia wala tunadi biismihi, na wala usimwite kwa jina lake. Kuna watu leo wanachukulia poa, mzazi wake anamwita Jafari, we mzee Jafari, we mzee Kibwana. Naye kijana wangu mmoja anapenda kuniita mzee Kibwana. Mzee Kibwana, kosa ni kosa kumwita mzazi wako kwa jina lake. Unaona haya kumwita baba. Leo mtu katunga jina anamwita baba yake Dingi. Subhanal Malik al-Quddus. Dingi ni nini? Unajua maana ya dingi? Tumetunga majina mbalimbali ili mradi tu kuonyesha kwamba ni watu waliopitwa na wakati. Kosa. Nikwambie leo, katika watu wenye thamani katika maisha yako, katika watu wenye hadhi, wenye huruma ya dhati kwako ni wazazi wako. Labda niseme kwa kifupi tu kama ulikuwa uelewi, wazazi ndio kambi kuu ya kila aliyezaliwa.
Hii ni kambi isiyohamwa, kambi ya kudumu ni kwa wazazi wako. Kama ulikuwa hujui, we kakaangu ambaye uko mjini leo unapambana na maisha, umewasahau, huna muda nao, kijijini hurudi na hujisikii kufanya hivyo, hupigi simu, waulizi hali na huoni chochote, ni kawaida tu, unajisikia uko sawa sawa tu. Brother, utapauka, utakuja kuhangaika. Nikwambie kitu, hawa watu wote ambao umeongoza nao hivi sasa, kampani zako, jamaa zako, wanakupenda tu kwa sababu ya afya ulionayo, kwa sababu hujafikwa na shida endelevu. Lakini ikifikia siku moja, nikwambie, umeshikwa na maradhi, maradhi haya yakadumu, marafiki zako watakuona mwisho mwezi mmoja tu au miezi miwili, hawa ndio wamejitahidi kweli kweli. Lakini baada ya hapo, atakayedumu na shida ya maradhi yako ni mama yako, ni baba yako. Wazazi wako ndio kambi ya mwisho ya kufikia mpaka umauti, wako tayari kubeba uzito wako. Hizi kampani zote, mpaka mke. Kuna wanawake wangapi wamewakimbia waume zao kipindi cha maradhi? Na wallahi, labda nikwambie kitu, hata huyu jamaa yako ambaye atakuwa anakuja kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kufuatilia maradhi yako wakati unaumwa na hivi na hivi, na mwingine hutumia fursa hapo hapo ndio akawa anatembea na mkeo, ndio sababu ambayo inampelekea aendelee kuwepo, kubaki na wewe mpaka mwisho. Ni siri tu, lakini wallahi kuna vitu vikubwa vinafanyika baada ya wewe kutingwa na maradhi ya kudumu. Asikudanganye mtu, kambi ya mwisho ni kwa wazazi. Wazazi wako ndio wako tayari wewe kubeba mazito yako mpaka mwisho. Kumbuka ndugu yangu, kijana mwenzangu ambaye uko hivi sasa unatazama chaneli hii ya Mtoro TV, wewe kumbukumbu yako, historia yako, ulizaliwa mlemavu. Unakumbuka hili? Ulizaliwa mlemavu, ulikuwa huwezi kuona, ulizaliwa kipofu huoni, ulizaliwa kiziwi husikii, ulizaliwa kiwete huwezi kutembea, ulizaliwa huwezi kushika, huwezi chochote. Hawa watu walikomaa na wewe, wakakuengaenga, wakakushikashika mpaka leo umekuwa barobaro, umekuwa kijana handsome boy. Leo umekuwa beautiful, msichana mrembo, unasifiwa na kila mtu. Kuna watu walioandaa mazingira haya ndio ukafikia hatua hiyo. Kwa hivyo rafiki wa kweli mwenye mapenzi ya kweli kwako hapa duniani hakuna zaidi ya mzazi wako, na ushahidi tunao. Leo unaweza ukamtumia mke wako fedha akakuuliza mbona ya kutolea hujaweka. Wangapi wanaulizwa hili swali? Limekuwa maarufu kwa watu wasiokuwa na mapenzi, watu ambao hawana mapenzi ya dhati, hawa watu tulioungana nao hawa, mbona ya kutolea hujaweka bana? Lakini mtumie pesa hiyo hiyo baba yako, mtumie pesa hiyo hiyo mama yako, hiyo hiyo, na usiweke ya kutolea. Wallahi dua utapokea. Asante baba, mbona umetuma nyingi? Mbona umetuma nyingi? Je, wewe leo chakula unacho na wanao leo kweli baba? Leo yani mzazi ndio mtu pekee hapa duniani anayependa maendeleo yako, ndio mtu pekee ambaye anafurahia mafanikio yako mpaka mwisho, tena kwa furaha ya ndani. Lakini kampani zako, jamaa zako wanakuchekea, wanakufurahia kipindi tu una afya, kipindi tu uko sawasawa. Hebu waangalieni basi hata wale watu waliofiwa, watu waliofiwa na kusudia mayatima. Jamaa zenu wengapi wamekufa? Hebu angalieni wale watoto zao wangapi leo wanawashika, wangapi leo wanawatembelea, wangapi leo wanakwenda kusimamia masomo yao shuleni, wangapi leo wanahakikisha wamekula nini. Mayatima wa marafiki zako, nini unawafanyia mpaka sasa hivi? Bwana, labda nisikudanganye, hata hawa watoto wako leo ukitembea hivi barabarani, jamaa zako unifikia mara, oh, huyu kijana amekuwa mashallah, amekuwa, anambeba, wow, huyu ndio nani jina lake vile ni hii, Ibrahimu amekuwa, Imamu amekuwa mkubwa maskini, mashallah, Ruwaida, huyu ndio Ruwaida, huyu ndio Aitham, huyu ndio Nauthar. Yani watu wanawasifia wale watoto wako wale na kuonyesha mapenzi, anatoa 10,000 kwa mikogo namna na wagawie 10 10 hivi, kwa sababu ya haya ya macho yako. Upo uko mbele yao, uko sawasawa. Lakini siku ukigeuza kichogo ukafumba macho, umauti umekuchukua, watoto wao watakosa mtu wa kuwaangalia. Wallahi, mwezi wa kwanza wa pili ni watawatembelea, lakini baada ya hapo uzito huu utabebwa, utabebwa na mzazi wako na wazazi wako. Hii ndio kambi.
Ya kudumu. Na ndio maana ndugu zetu wote ambao wamefiwa hawana baba hawana mama. Rafiki yangu Kishki kipindi alifiwa na baba yake, nilimuonea huruma kwa sababu amekosa. Yoyote yule ambaye hana wazazi, labda nikwambie, amekatikiwa huyu na kheri, amekatikiwa, hana kambi huyu. Ikitokea bahati mbaya leo ameparalyze, jamaa zake wakamkimbia, mkewe akamkimbia, kambi yake wapi? Anakufa kibudu mtu huyu. Kambi yako wewe hivi leo ikitokea leo umeanguka upande mmoja wote haufanyi kazi, madenda yanakuanguka, huna baba huna mama, kambi yako wapi? Kiukweli ujanja ujanja tuliokuwa nao vijana katika mitaa, katika hivi na hivi na hivi, mbwembwe tulizonazo juu ya wazazi wetu, kashfa, maneno mabaya na kuona hawafai, ni kwa sababu tu ya nguvu na afya tulizonazo. Lakini zikiondoka hizi, kambi zetu ni wazazi wetu. Niwaonee huruma walioondokewa na wazazi wao, lakini pia niwaombee dua, Mungu awadumishie afya zenu, kwa sababu hivi leo ukianguka ukakaa chini mwaka mzima, huna kambi ila wachache kwa wale uliokuwa nao. Hivyo basi na washauri tutende wema kwa wazazi wetu, tutende wema pia hata kwa wale ambao wamebeba majukumu yetu tukiwa wadogo. Wazee wetu labda walikuwa uwezo wa kutushika hawana, wao wakatushika. Wallahi tuwatendee wema, hawa pia ni wazazi wetu hawa. Dada yako aliyekushika toka mdogo, kaka yako aliyekushika toka mdogo, bwana, hata kama wazee walikuwepo lakini hawalikuwa hawana namna ya kukusaidia, hawa pia ni wazazi wako, washike. Ulichonacho kula na ndugu zako na jamaa zako, katika dada zako, katika kaka zako, huenda akapatikana mtu kweli. Wazazi wameondoka, lakini hawa Mungu atawachagua hawa, watendee wema. Hujui kesho yako brother, kwa sababu maisha haya hayana guarantee, mwenyewe ni Allah. Mwangalie leo kijana anaposti picha za wacheza mpira kwenye Facebook yake, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye nini, kwenye nini, kwenye mitandao, atakutwa mara 6 mara 7, anaona haya kuposti picha ya mama yake, akaombewa dua kama imetangulia akhera, kama yuko duniani akasema huyu ndio malkia wa nguvu, huyu ndio aliyopelekea mimi leo nikawa na marafiki, leo akaunti yangu imejaa watu, chanzo chake ni huyu. Anaona haya eti kwa sababu mama yake sura imejikunja, baba yake sura imejikunja. Nawe pia unasahau kama sura yako itajikunja, nawe pia ni mzee mtarajiwa. Unavyofanya hivi ndivyo utakavyofanyiwa. Waarabu wanasema kama tazrau kadha tahsud, vile unavyopanda vile ndivyo utakavyovuna. Nimalizie kwa kusema punguza basi, punguza majivuno kwa wazee, kwa wazazi wako, punguza kujiona, wape upendeleo, wape upendeleo, waposti kwenye mitandao, watu waseme mashallah, huyu ndio mzazi wangu, huyu ndio mama yangu, huyu ndio baba yangu. Bwana Mungu ampe umri mrefu, watu wamuombee dua. Hii ni fahari kwako brother. Unavyofanya na watoto wako ndio watakavyofanya hivyo baadaye katika uzee wako. Na wewe pia ni mzee mtarajiwa, amini hivyo, timiza haki ya wazee wako, wapendelee, watangazie watu, jisikie fahari kuwaambia watu hawa ndio wazazi wangu. Tunashinda mpaka na waimba muziki leo. Leo Diamond amemwita mama yake Mama Dangote. Amemwita jina la tajiri mkubwa wa Afrika. Nini? Amesikia fahari. We mtu mwingine, we mtu wa dini mwingine, maskini ya Mungu mwingine anafanya ibada lakini hana muda na anashindwa na huyu muimba muziki. Anathamini, anajua thamani ya mzazi wake, anajua mapambano alipambana mzazi mpaka pale kafikia nini, mzazi kapitia wapi, anajua. Lakini wewe leo kazi yako kumposti Chama, kazi yako kumposti mzee wa kutetema anaitwa Mayele kutwa nzima mpaka mara wiki zote, mwezi mpaka mwaka unaisha, hujawahi kuposti picha ya mzazi wako. Unaposti mtu ambaye hata ukiumwa haji kukuona. Unafikiri hawa wacheza mpira pamoja ndio tuna timu zetu sawa, lakini kwa kuwaposti wao mara nyingi ukaacha kumposti mzazi wako, unafikiri ukilazwa Muhimbili atakuja kukuona? Hakujui kwanza, hakujui. Tunapapatika vitu ambavyo havina faida, tunaacha kupapatikia vitu ambavyo vina maslahi na kheri nyingi mbele ya Mola wetu mlezi. Kwa hivyo niseme tu kwamba wazazi Ndio watu wenye mapenzi, hawa ndio wapenzi wetu wa dhati. Tuwapende wao kwa ukweli wa kuwapenda, tuwathamini wao kwa ukweli wa kuwathamini kwa chochote, hata kama una pesa. Wazazi hawapendi vitu vingi, wazazi wanapenda salamu yako tu. Hata wakiona simu yako imepigwa wanajisikia raha. Wakati fulani mzazi wake anaweza akawa na mali, pesa anazo, lakini zile pesa sio faraja kwake. Faraja yake ni wewe. Chukua hatua, jitafakari, na wewe unakwenda kuzeeka sasa. Ukifanya hivi, Mungu atashawishi pia kizazi chako insha Allah, kwenye uzee wako watakuthamini, watakukumbuka insha Allah, na watakuona wewe ni mtu wa maana. Mpenzi wa kweli wa kumpenda kupita maelezo ni mzazi wako. Wengine hawa itokee tu wakujali kipindi cha maradhi yako, wakujali tu kipindi cha shida zako, itokee tu, lakini wazazi wako ndiyo kambi rasmi ambayo wakati wa raha watakuwa na wewe, wakati wa dhiki yako pia watakuwa na wewe. Mimi mzee wangu nilipata bahati mbaya, samahani nasimulia kitu kigumu kidogo, lakini ni ukweli halisi, nataka nikufunze na wewe. Mzee wangu mimi alikuwa daktari mkubwa tu mkoani Morogoro, kuna sehemu mbalimbali. Lakini mzee wangu dunia ilimchukuaga kweli kweli, ilimchukua mpaka akamsahau kabisa bibi, hakuwa na muda naye. Lakini mwisho wa siku, juu ya maradhi yake na shida na kifo chake, alirudi kijijini kwa bibi. Lakini bahati nzuri aliwahi kuomba radhi, lakini inasaidia nini? Bibi nyumba inainama, ametumia fahari na watu wasiomtambua ambao hawana thamani na yeye. Wapi sasa marafiki zake walikuwa wapi? Wake zake walikuwa wapi? Nani walikuwa wapi? Wapi wapi? Shekhe amekwenda kufa dhalili mikononi kwa bibi yetu. Okay, ndio hivyo binadamu, lakini nakukumbusha na wewe usije ukafikwa na hali hii. Wakumbuke wazee wako walau kwa simu tu, walau kwa 5,000, kula nao ndio fahari. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nilitamani kuzungumza haya ili mradi kila mtu ajue thamani ya wazazi wake, na wewe tumtambua hili. Namalizia, kuna mtu mmoja mwamba huyu wakati wa Saidina Umar, mwamba wa miambani huyu. Wakati wa Saidina Umar kuna mwamba alionekana yuko mtaani na mama yake, kambeba mama mgongoni, hana watoto wengine zaidi yake waliobaki duniani, na yeye ndio mlezi wake, ndio anayemlisha. Afanyeje? Ambakishe nyumbani? Hapana, ataliwa na wanyama au atapata dhiki. Akaamua kumbeba mgongoni azurule naye katika mitaa, akawa anapambana naye. Sasa siku moja Saidina Umar Amiri al-Mu'minin anapita, anamkuta mwamba ana bibi mgongoni, ndio anafanya naye biashara. Amemharibia kinyesi, anakwenda huko anamsafisha, na yeye anambeba tena, anafanya, yuko na harakati, hamwachi, ni mgongoni, kazeeka, kongwe, kaajuza, kameisha. Saidina Umar akamwangalia yule bwana, akamwonea huruma yule bwana pale pale, akamwambia, ya Amiri al-Mu'minin, vipi hapa? Je, sijafikisha ile grade, ile thamani ya kuonyesha ubora wa mzazi wangu? Sijafikisha ile haki ya mwisho kabisa ya mzazi wangu. Saidina Umar akamwambia bado. Jamaa akashangaa, kwa vipi tena? Akamwambia, mzazi wako wewe wakati anakubeba unamharibia kama hivyo anavyokuharibia yeye, alikuwa anakuombea dua na ukue makuzi mazuri, anakuombea dua ukue salama, Mungu akupe afya njema. Lakini mimi siamini hapo ulipo ulivyombeba mzazi wako na karaha ambazo unazipata hizo, kama unaendelea kumuombea dua aendelee kubaki akusumbue, hapo unaombea lini atakufa nipumzike na hali hii? Subhanal malikil quddus. Hakuna ukomo, kuna yani kwa mzazi bado kuna vitu hufikii, hata ufanyeje huwezi kufikia bwana. Yeye kwa kweli ndio mwisho wa wewe, na ndio kambi yako ya mwisho katika maradhi yako. Wallahu aalam. Ndugu yangu mtazamaji, nikuombe inshallah leo tuanze hivi, nikukumbushe juu ya haya na Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mungu awape afya njema wazazi wetu ambao wako hai, lakini pia waliotangulia kwa wenzetu inshallah Mwenyezi Mungu awajalie makaburi yao kuwa raudha min riyadhil janna, na wala asiwe miongoni mwa mashimo ya motoni inshallah. Kwa hivyo ni kusii na wewe inshallah, shikamana na mzazi wako, ndiyo mkweli kwako. Wengine wote hawa ni kwa sababu ya uzima wako tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Mtoro TV.